Kutukana. Sema nacho mlaumu Marioo, anafahamu ya kwamba huyu mwenzetu si mzima. Unajua Waarabu wanasema la tashabil kasilana fi halatihi kam salihin bifasadin akhara kam salihin bifasadin akhari yafsudu. Usisuhubiane, yani usiwe na ukaribu na mtu ambaye ni muovu wa tabia. Kwani ni wangapi waliokuwa ni wema wazuri wameharibika tabia zao kwa sababu ya kusuhubiana na mtu ambaye tabia yake ni mbovu. Marioo anatakiwa pia aje, unajua kuna kitu wasanii wetu sijui nisemeje maskini. Marioo ni rafiki yake na Harmonize. Marioo ni rafiki yake na Harmonize tena sana, na wanaimba pamoja na mpaka wamfanya album, lakini yeye kwenda kujiingiza kwenye kigari cha Dynamo anachotafuta nini kama sio unafiki, uzabazabihina, atoe maneno ya huku alete huku, ya huku apeleke huku, imradi kuchonganisha tu. Harmonize inakwambia kuwa makini. Mtu anapokuwa na adui yako anajipenyeza penyeza mara huku mara huku, kwa sababu Marioo ni msanii mkubwa, hakuna anachokifuata kwa Dynamo. Leo Dynamo akisema kwamba Marioo umeenda kumuomba msaada uanze kukataa. Kitu gani sasa kinachokusumbua wewe mpaka uende kwa Dynamo? Eh? Kitu gani kinachomsumbua Marioo mpaka ahangaike aende kwa Dynamo? Yeye ni msanii mkubwa, alijitoa toka muda mrefu, alifanya vizuri na anajiamini kama ni mkubwa, na aliwahi kukataa kwamba Dynamo hakuwahi kutaka kumsaada Dynamo. Anachokitafuta nini kama sio msaada? Ndio maana siku moja Mwijaku alisema Marioo ana muda mchache sana katika game, atapotea serious. Navyomuona tu hayuko. Unajua msanii lazima uwe ustick sehemu moja, yaani uwe na msimamo na asiwe na Dynamo kwa kujificha ficha, maana alafu kwa nini awekwe nyuma ya gari? Kwa nini awekwe nyuma? Amekuwa mzigo. Kwa nini awekwe nyuma ya gari? Yaani watu wengine wanajishusha tu. Hebu angalia, maki mtu aliyekuwa wa thamani akawekwa mbele, aliyekuwa amekaa mbele ni nani pale?
Ommy Dimpoz na Diamond.
Ah! Ommy. Ommy anatuharibisha jamani. Ommy alikuwa amekaa sehemu ya Chukiranga. Yaani sehemu ambako Chukiranga huwa anakaa ndipo Ommy alikuwa amekaa. Ah, Ommy jamani, Ommy. Ah! Basi Ommy oa ili watu wasikuhisi vibaya jamani. Oa Ommy, oa, tafuta demu hata kwa kuwa unamlipa ionekane wewe una demu.
Lakini kuna interview moja niliona alifanya Ommy akasema yeye ashaye kuoa kisirisiri.
Acha uongo wa watu kwa siri. Mtume Yesu Muislamu yule, Mtume anasema a'linu nikaha waj'aluhu fil masajidi wadhribu bidufufi, itangazeni ndoa, ifanyeni msikitini na mpige matwari watu wajue umeoa upate heshima. Ndoa kisirisiri nani alihalalisha? Hakuna ndoa kisirisiri. Waislamu hawa, wauni hawa wanachezewa. Watoto wa kiume ameharibika tabia. Wewe unatakaje sehemu ya Chukiranga Ommy? Umeacha kazi huko umeenda kujidhalilisha, kutembea kuwa mpambe. Fanya muziki tujue naenda mwanamuziki. Fanya muziki tujue mwanamuziki. Utakuwaje mwanaume una act ambazo si swaga ambazo sio za kiume bwana. Utakaje sehemu ya Chukiranga? Kwa nini ukae mbele? Ommy, kwa nini ukae mbele? Kwa nini akae mbele?
Ilitakiwa akae wapi?
Akae tu kile kiti kikae wazi, watu wakae nyuma.
Lakini gari la kwake lile, la kwake mwenyewe
La nani?
Ilikuwa kwake akamwachia Nasibu aendeshe.
kumiliki. Kamwachia Diamond mwenyewe.
Wakamwachia mtu ambaye ni gentleman aendeshe.
Akasema wamekata sana viuno kupata lile gari.
Eh? Yaani akamwachia gentleman aendeshe akae mbele.
Akasema wamekata sana viuno kupata.
Kwani mara ngapi tumeona Chukiranga na gari lake anaendesha Dynamo? Mara ngapi tumeona Chukiranga gari lake anaendesha Dynamo? Kwa ile ile swaga ya Chukiranga ya kumwachia mume wake aendeshe gari ndio ile ile Ommy amekuja nayo. Ah, tuacheni bwana sisi. Tuachie washikaji gani bwana wewe? Tuacheni bwana hizo bwana sisi bwana. Yaani Chukiranga mpe mume wake aendeshe gari na wewe mpe mume wa mtu aendeshe gari. Ah. Tuendelee bwana mambo mengine bwana.
Tuendelee.
Sawa.
Oh, sasa wewe ombi lako au haja yako kubwa ni kuona Diamond ameshughulikiwa na tuseme BASATA ambao ni wazazi na walezi wa sanaa.
Na BASATA.
Na kushughulikiwa nako kutaka si maanisha kwamba awekwe ndani au afungiwe kazi zake, ni kuona tu BASATA wametoa tamko kwa yani wasimuogope msanii fulani kwamba kuna baadhi ya wasanii wanaoshughulikiwa na kuna baadhi ya wasanii hawashughulikiwi. Na ninachokitaka ni hicho kwa BASATA. Hata waandike tu waraka tuone mtandaoni. Waraka BASATA inalaani kwa matamshi aliyotamka Dynamo. Nao watamuita kwa mazungumzo zaidi, kumnasihi. Yule ni binadamu anatakiwa anasihiwe.
Sio kwamba Dainamoo ndio yuko kila kitu yuko perfect kwa kila kitu, kwamba ndio yuko sawa kwa kila kitu yuko sawa. Lazima mambo mengine aongozwe. Ulipotukana umetukana vibaya, si vizuri kwa mtu kama we. Angetukana mtu mwingine chizi chizi, mtu wa kawaida tu, tusingehangaika. Lakini mtu kama wewe bwana hebu tuchukue mfano, atokee waziri fulani au mtu fulani mkubwa wa serikali atukane tusi kama lile, taswira inakaje?
Haya.
Si ndio kama Dainamoo bwana? Kwani tuchukue sasa leo hii wananchi kama sisi ndio tunapiga, tunapaza sauti, tunapiga kelele bwana. Alafu serikali isipige kelele kupitia BASATA bwana. Yaani sisi ndio tunahangaika kuongea mitandaoni bwana, eti amefanya vibaya, amefanya vibaya. Dainamoo ataamini vipi kama hili ni kosa kama serikali isiposema?
Wewe pia mara nyingi umependa kutoa maoni yako kuhusu yale yanayoendelea kwenye sanaa. Ni kawaida wasanii wakiwa kwenye show, mashabiki kuwafuata na kutaka japo wawashike hata mkono, mguu, mtu tu ni fahari kuona msanii wake amemkaribia. Kuna kijana alimshika Zuchu akiwa kwenye jukwaa anaimba, Zuchu akampiga mkwala mzito sana.
Alimshika sehemu gani?
Alikuwa amempelekea mkono kama kwenye goti.
Sasa kwa upande huo kwa Zuchu mimi si kwamba namtetea. Yategemea kijana ni kijana wa aina gani? Ni Mkristo, hajui maadili ya Kiislamu, maana mtoto wa kike utakiwa kumgusa ambaye si maharimu wako. Ni mwanamke ambaye unafaa kumuoa, yeye mke wa mtu sasa hivi Utakiwa kumgusa, unamgusa wa nini? Unataka kufanya kwa ana haki ya kumpiga mkwara. Kwa tukienda kimaadili, umeona, kwa kimaadili mtu kwenda kumshika mtoto wa kike ni makosa. Ingekuwa ni mwanaume. Lakini sasa wakati mwingine wasanii, watu wengine mashabiki wana tabia kuwadhalilisha wasanii hawa. Anajifanya anataka kumshika, kumbe anataka amvue nguo, itokee tukio baya. Ima ni mtu si mtu mzuri, kwa hiyo ana haki ya kujilinda Zuchu pale.
Kwa maana kwa sawa. Sawa, msanii wako ambaye unampenda sana na unamshabikia Harmonize. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii wanasema Harmonize siku hizi bwana kapoa, yuko busy tu na mambo yake, hatuoni hata akitiatia maneno kwenye mambo yanayoendelea. Lakini juzi kuna clip ambayo imetembea kwenye mitandao ikionekana mwanamke amemrekodi wakiwa kitandani wamelala. Watu wakasema sasa kwa brand ya Harmonize na msanii mkubwa kuruhusu tukio kama lile litokee kidogo linamshusha ile hadhi na nafasi yake ya kuwa msanii mkubwa. Nadhani utakuwa umeiona hiyo clip.
Akiyafanya Dainamoo mnaona ni sawa, ila akiyafanya Harmonize ni brandi kubwa, inakushusha, inafanya nini?
Ile clip ilikuwa chumbani Harmonize na yule dada.
Wewe umejuaje kama yuko chumbani? Kwenye bangi umesema huwezi kujua kama ni bangi. Ila kwenye chumba unahukumu kwamba pale ilikuwa chumbani.
Kitanda kinaonekana chumbani.
Umejuaje kama ni chumbani? Kama ni sebuleni ama kama alikuwa anashoot video? Kama kwa mfano ni video ilikuwa anashoot ya nyimbo. Wewe unahukumu vipi bwana?
Harmonize alikuwa amelala.
Usihukumu bwana. Wewe kwenye hapa kwenye mkono umekataa, siwezi kuhukumu. Ila kwenye chumba unang'ang'ania, ni chumbani pale tu. Wakijua wewe ulishakuingia chumba kile mpaka ukakitolea ushahidi kwamba ni chumbani pale.
Kwanza mandhari ya chumba si yanaonekana hata kwenye video. Mandhari ya chumba yanaonekana kwenye video.
Wewe uliona nini pale?
Amelala kitandani.
Kama ni kuna makochi mengine, masofa mengine kupo kama kitanda bro. Unajua kuyaona hayo? Kuna masofa, viti vitengenezwa utafiki ni kitanda. Harmonize maisha yake kwanza, unajua ukiingia kwake utashtuka. Unaweza ukakanyaga hivi ukafikika kuna maji, kumbe ni tiles zilisemaji. Kwa hiyo usije ukashangaa ukahukumu yale maji yale maji yale, katie mguu uone ni maji si maji. Sasa wewe inabidi sasa nikupeleke kwa Harmonize pale Konde Gang. Kweli nitampigia Hamo nikupeleke nikuingize pale unaposema ni chumbani. Ili uje wathibitishie watu bwana, jamani hapa si chumbani.
Huoni kama watu watakuwa wanasema kwamba unamtetea sana Harmonize?
Sio namtetea mimi, nasimama upande wako nasema kwa sababu mimi sikuwepo pale alipokuwa. Sitahukumu vipi ni chumbani wakati kwani mtu hawezi kulala kwenye kochi?